Mgonjwa mmoja wa kifua kikuu anapogundulika mapema na kuanzishiwa matibabu ana uwezo wa kuwakinga wagonjwa 10 hadi 20 wakiwemo watoto wachanga. Hayo yameelezwa na mratibu wa kifua kikuu na ukoma mkoani Pwani, Dr. Aden Mpangile, katika zoezi la upimaji wa kifua kikuu kwa jamii kwa kutumia kliniki inayotembea katika kata ya Msata wilayani Bagamoyo mkoani Pwani.
Lakini nikumbushe tu ya kwamba mgonjwa mmoja wa TB anapogundulika na kuanza matibabu mapema, mgonjwa huyu ana uwezo wa kuwakinga watu 10 mpaka 20 wasiweze kupata maambukizi ya TB. Kwa hiyo kumbe kinga kubwa ya kifua kikuu ni wale wenye dalili kuweza kujitokeza na kuweza kuchunguzwa na baadaye kuanzishiwa matibabu. Hapo tunaweza tukawakinga na wengine wasiweze kupata maambukizi ya kifua kikuu. Kwa takwimu kwa mkoa wa Pwani kwa mwaka uliokwisha, mkoa wa Pwani uliweza kugundua takriban wagonjwa 4,000 na lengo ambalo tulikuwa tumejiwekea kwa mwaka uliopita ilikuwa ni watu 3,300, lakini tulivuka lengo tukapata wagonjwa zaidi ya 4,000, na hii ilitokana na juhudi kubwa zilizofanyika ikiwemo mazoezi kama haya ambayo tunayoendesha hivi sasa ambayo tuliyafanya katika maeneo mbalimbali. Na kwa mwaka huu mpaka ninapozungumza tayari tumeshagundua zaidi ya watu 1,800. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hali si nzuri sana, kwa maana kwamba maambukizi ya kifua kikuu yapo na jitihada za ziada zinatakiwa zichukuliwe ili kuhakikisha kwamba watu wengi.
Katika hii gari tuna pamoja na GeneXpert ambayo kazi yake ni kutambua viini sugu vya kifua kikuu. Kwa hiyo hii kifaa kimekuwa ni rahisi kwa sababu unaweza ukawafikia wagonjwa wengi kwa wakati mmoja na watu ambao pia walikuwa na dalili ambazo hazijawa katika hali hatarishi ukawapata kiurahisi na kuwasaidia katika kuanza matibabu.
Baadhi ya wananchi waliojitokeza kupima afya zao walishukuru huduma hiyo, kwani imekuwa ni mkombozi kwa jamii kwa kutoa huduma bure na kuwafikia popote walipo.
Tunashukuru kwa hii huduma kutusogezea, kwa sababu hii huduma kwetu ni muhimu sana. Huduma kama hii tunapata shida sana kwa eneo la Msata Pugini, tunaenda maeneo ya mbali sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hii huduma kutufikia, na tunaomba mtufikishie mara kwa mara kwa hizi huduma, kwa sababu wengine wako mbali ndani ndani, japokuwa hawataifikia bado, lakini msikate tamaa, mtuletee tena huduma hii ili tuweze kupata huduma kiurahisi.
Mtazamaji, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kucomment. Kutoka hapa katika kata ya Msata wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.